Mtazamaji wa KTV TZ Online, tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali na leo tumefika katika shehia ya Mambo Sasa, ambapo wananchi wa shehia hiyo wamelalamikia swala la uchimbwaji na uchotaji wa mchanga kiholela na kimagendo katika maeneo ambayo si rasmi kwa shughuli hiyo unaofanywa na baadhi ya wananchi wa shehia hiyo na shehia jirani ambao wamekuwa wakiathiri mazingira ya mto pamoja na wananchi wa maeneo hayo. Wakizungumza na KTV TZ Online kwa nyakati tofauti tofauti, wamesema kuwa mbali na kadhia hiyo, pia kumekuwa na vitendo vya wizi, ukabaji pamoja na uporaji unaofanywa na kikundi cha vijana kinachosadikika au kudhaniwa kinatoka katika shehia za jirani na shehia hiyo. Hawa hapa wananchi hao wakielezea namna ambavyo wanaathiriwa na jambo hilo.
Wizi upo, ukiangalia vijana wapo ambao wanajishughulisha na tabia hii ya wizi, kwa sababu hawawezi kukaa na kujiajiri katika kufanya kazi zao ambazo zinaweza kuwapatia kipato cha halali, wanajiingiza katika sekta moja moja ya wizi. Ukiangalia kama sisi vijana tunakaa hapa maskani, hasa mmoja hapo andapo akijitokea katika wizi, basi anatuathiri sote, jamii nzima inatuona sisi ndo wizi. Ukiangalia wizi uliokuwepo mkubwa hapa ni wizi wa michanga, kuchimba michanga. Watu wanatoka na magari ya ng'ombe wanachimba michanga, wakiona sehemu ambayo ipo nzuri tu ya mchanga upo, labda wao wanachimba, inasababisha athari nyingi, kwa sababu ukiona siku za mvua imeisha mvua kidogo tu maji tayari, alafu wanapita watoto pale pale, inakuwa ni athari kwetu sisi. Alafu pia kuna ukabaji wa usiku, kwa sababu unaweza kutoka katika peleka zako za usiku unaelekea kwako, umepita sehemu unakutana na wakabaji wanakukaba, kwa hiyo inakuwa inakuharibia future nzima ya maisha.
Imefika wakati wanatuingilia majumbani, tukiwa tumetoka tumekwenda kazini, wake zetu wananyang'anywa simu, kama kuna hela zinachukuliwa. Ukipita majira ya saa 3, saa 4, saa 2, saa 1, watu wanatunyang'anya kwa mapanga, wanakupiga mapanga, halafu wanakunyang'anya. Kwa kweli ni tupo katika wakati mgumu sana. Na cha kusikitisha zaidi, tukiwakamata wahalifu, tukiwapeleka polisi, siku ya 4 mhalifu ule unamuona anadunda mitaani. Hicho ndio kinachotusikitisha. Sasa tunafikiria tuchukue hatua mikononi mwetu ama vipi? Tukichukua hatua mikononi mwetu, kesi inatuangukia sisi. Kwa kweli tupo katika wakati mgumu sana, lakini shehia Mambo Sasa inatisha.
Kwa kweli tunasikitika sana kuona kwamba mji wetu umevamiwa na wahuni kutoka Kinuni. Wanakuja mchana saa 3, wenyewe hatupo, na mapanga wakifukuza, wakitafuta viliopo, wakiingia mpaka kwenye majumba. Hata kuku wanawaiba vile vile. Mchana saa 4. Kwa kweli tunasikitika sana kwa sababu mji huu haujawahi kutokea katika kipindi chote, lakini inaonekana kwamba watu wahuni wanatoka Kinuni huko, wanatoka Kimara, wanakimbilia huko na mapanga yao kwa ajili ya kuhatarisha amani ya watu wetu waliko, kwa sababu wanajua kipindi chote sio wenyewe tunatoka tunaenda kazini, waliobakia ni watoto au wanawake, basi ndo wanafanya wanavyotaka.
Tumefika kwa sheha wa shehia hiyo Bi Asia Omar Mohamed ili kufahamu undani wa uwepo wa kero za wizi, uporaji pamoja na uchimbwaji wa mchanga kiholela, ambapo licha ya kukiri kwa uwepo wa baadhi ya matukio hayo, pia amesema wizi huo umekuwa ukifanywa na vijana kutoka katika shehia za jirani. Aidha, ameongeza kwa kusema kuwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na ulinzi shirikishi wa shehia hiyo wamekuwa wakifanya ulinzi wa kutosha kuhakikisha vitendo vya kihalifu havifanyiki au vinaisha, na tayari wamekamata watu mbalimbali ambao wanatuhumiwa na vitendo hivyo vya wizi, ambapo wao wamefikishwa katika vyombo vya dola ili sheria iweze kuchukua nafasi yake.
Vijana hawa watukutu wapo pia, ambao hawa ndio wanasababisha wezi ndani ya mitaa katika shehia hii ya Mambo Sasa. Wapo, lakini kutokana na hawa mambo ya mapanga kidogo hawapo, lakini uchimbaji wa mchanga upo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kiasi kikubwa sana, na taarifa zinakwenda siku hadi siku, taarifa zinakwenda. Hatimaye wanakuja wanapunguza, kwa sababu operation inakuwepo, wanapunguza alafu wanarudia tena. Na kurudia tena si rahisi kuwapata kwa muda huo huo, kwa sababu wanapokuja wanasubiri watu wote wamepumzika, wao ndio wanakuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hiyo ni kero kubwa katika hii shehia ya Mambo Sasa na wananchi wake. Vijana wavuta bangi wapo, wala unga wapo. Lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu ni kutoa taarifa tu kwa wanaohusika, Ili kufanyiwa operation. Na wanafanyiwa operation, na kama kipindi hichi tayari operation ipo imeshaanza siku hadi siku, wakishirikiana polisi na ulinzi wangu shirikishi. Tayari wameshaanza na wanakamata, wanapeleka kituoni na hatua nyingine zinaendelea. Swala la wizi hili, ili tumalize, tuwe sote ni walinzi. Tuwe sote ni walinzi, tusiwachie vijana tukasema hawa ulinzi shirikishi kwamba wao ndio watakaotulindia. La hasha. Sisi wenyewe tuwe walinzi muda wote kwa kushirikiana na hawa vijana. Kwa kweli unaweza ukaondoka. Kwa sababu vijana wa shehia mambo sasa sio wezi. Isipokuwa wezi wanatoka huko na kama mmoja wawili ndio wanashirikiana nao kwa pamoja, kwa sababu mwizi na mwenyeji wake yupo. Kwa hiyo vijana wangu wa ulinzi shirikishi wanajitahidi sana ili kutaka kujikwamua na hayo mambo ya wizi ili sogezee. Swala la udhalilishaji lilikuwepo hapo zamani, lakini sasa hivi limepungua kwa kiasi kikubwa. Katika sheria yangu taarifa za udhalilishaji kwa muda huu sijazipata bado. Kwa hiyo ile nashukuru, udhalilishaji kidogo umepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.